TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mkutano mkuu wa klabu ya Yanga ambao ulifanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere.
I love you Yanga. Mwah.
Mkutano huo ulikuwa na ajenda mbalimbali za kuhakikisha wanafanya maboresho kuelekea msimu ujao. Lakini bila kusahau, Yanga ndiyo bingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa msimu huu. Basi ukumbi wa Julius Nyerere ulipambwa kwa mataji yao.
Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans, kabla hujaendelea, ubingwa huu wa msimu huu raha zake sio tu kuwa wa 30, raha zake kuna mtu wetu tulimkanda nje ndani, yani goli 7. Wageni waalikwa, naomba tushuhudie goli zetu 7, hatujasahau.
Bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la na mpira ule kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stephane Aziz Ki Tumbadi anawaambia naingia ndani katika nafasi Maxi, acha hiyo. Katika nafasi Pacome Alkisasu haka ni tarehe 5 Tabu Lele ra. Hivi ni kweli? Ndio.
Stephane Aziz Ki ni Master Key, mwite Master Key. Jukwani ni kijani na njano. Takali Gaucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede akamchambua Ayubu Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba.
Saba oye! Saba oye! Sasa wakifikiri sherehe zimekwisha, eti tumetosheka, tukawatembezea mabango. Wageni waalikwa, naomba niwakumbushe mabango yetu tuliyoyaweka Dar es Salaam. 7-2 ikasimama hapa, wakasema Yanga mnapenda sana sifa, yaani goli 7 mmetuwekea mpaka mabango. Tukawaambia nyie bado hamjasema, tukawaandalia supu tukawanywea. Tukujikumbushe.
Linatosha sasa.
Inatosha. Haya, asante.
Ndugu wanachama, Msimu wetu uliendelea kwa kuwa na shindano la CRDB Federation Cup 2023-24, na nithibitishe ya kwamba klabu yetu ilikuwa na mafanikio makubwa kwenye shindano hili. Tulicheza michezo mitano, hatukutoka sare wala hatukupoteza. Na kwa muktadha huo tukasimikwa kuwa mabingwa kwa mara ya 8 wa Federation Cup ambayo mwaka huu imeanza kudhaminiwa na CRDB. Nichukue fursa hii kulileta kwenu kombe la CRDB Federation Cup 2023-24.
Kombe chini pale, anakwenda kupiga dua pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Young Africans, timu kubwa, timu dume, timu ya kihistoria imefanya tena, ni mabingwa kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara ya tatu mfululizo. Wanayanga wamefurahi, wachezaji na benchi la ufundi wamefurahi, GSM na timu yake wamefurahi. Usiku wa miujiza, usiku wa ndoto nzito unamalizika kwa Yanga kuchukua kombe.
Katika mkutano huo, klabu ya Yanga ilitoa taarifa ya mapato na matumizi kwa wanachama wake kutoka kwa mkaguzi wa mahesabu ambaye alipitishwa na mkutano mkuu wa wanachama.
Ajenda namba 8, kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia 2022-23. Hesabu za fedha kwa mwaka 22-23 zimeshakaguliwa na mkaguzi wa mahesabu.
Asante. Tumepokea ripoti kutoka kwa mkaguzi wa mahesabu ambaye alipitishwa na mkutano mkuu wa wanachama, na hapa tunapozungumza hesabu zetu zimeshakaguliwa mpaka msimu wa 22-23. Asante.
Ndugu mwenyekiti, ajenda inayofuata ni ajenda ya taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Udhamini na haki za matangazo tumekusanya bilioni 10.16. Mapato ya milangoni tumekusanya bilioni 1.49. Ada za wanachama tumekusanya milioni 613. Zawadi za ushindi tumekusanya bilioni 3.46. Mapato mengine tumekusanya bilioni 5.45. Jumla ya mapato kwa msimu huu ni bilioni 21.19. Matumizi ya msimu huu, mishahara tumetumia bilioni 7.39. Usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 3.5. Usafiri, chakula na malazi bilioni 2.89. Maandalizi ya mechi bilioni 1.85. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi bilioni 2.6. Gharama za kambi milioni 702.3. Compliance milioni 944.6. Gharama za kiutawala bilioni 1.4. Gharama za masoko milioni 424.7. Gharama za kifedha milioni 503.7. Jumla ya matumizi bilioni 22.28. Hivyo imetusababishia mapungufu ya bilioni 1.09.
Ndugu wajumbe, ajenda inayofuata ni ajenda ya bajeti.
Mkurugenzi wa sheria. Ndugu wanachama, kwa ripoti hii tumeweza kupokea taarifa ya mapato ambayo ni bilioni 21 na kupokea taarifa ya matumizi ambayo ni bilioni 22. Wanachama, tumeipokea. Asante. Sabri, endelea kwenye hatua inayofuata.
Asante Chairman. Makadirio ya bajeti 2024/25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la asilimia 10.
Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zimeonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya asilimia 10 ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya bajeti ya klabu yetu kwa msimu wa 24/25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti hii kwa msimu ujao. Mmethibitisha bajeti imepita. Asanteni sana.
Ajenda nyingine katika mkutano huo ilikuwa kuhusu uwanja ambao Yanga Sports Club wanataka kujenga katika makao makuu ya klabu hiyo iliyopo mitaa ya Jangwani. Hapa Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amefafanua kuwa serikali imekuja na mradi mkubwa wa kuendeleza eneo hilo kutokana na athari za mafuriko ambayo hujitokeza mara kwa mara.
Choices zilikuwa mbili. Choice ya kwanza, tuachie ile eneo tuweze kulipwa fidia kama watu wengi ambao serikali iliwaelekeza wenye ardhi katika maeneo hayo. Choice ya pili ilikuwa ni kusarenda hilo eneo, lakini baadaye kurudishiwa kwa condition ya kwamba klabu yetu itaweza kujenga uwanja wa kisasa utakaoendana na hadhi ya eneo hilo. Leo nikiri ya kwamba klabu yetu ilichagua option ya pili ya kuruhusu eneo lile kuwa sehemu ya mradi bila ya kuchukua fidia, ili tuweze kurudishiwa eneo hilo na kulifanya kuwa bora kwa kujenga uwanja wa kisasa. Tumeandika barua kadha wa kadha na kuendesha vikao kwa kuomba sasa eneo lenye ukubwa wa mita 150 upana kwa urefu wa mita 250 specific katika eneo hilo, ili sasa tutakapopata ardhi hii tuwe na uwezo wa kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa. Na ndugu wanachama na viongozi wa matawi wa Club ya Young Africans na wote mnaotufuatilia, Mungu Bwana akikupenda anakupa yote. Leo mbele yetu hapa tunaye waziri wetu mwenye dhamana ya wizara hiyo, kaka yangu Mchengerwa. Mungu kamleta leo hapa. Na wakati Mungu anakupa vyote, anakupa na watu bora kabisa wa kusimamia hivyo vitu. Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge na waziri ofisi ya Rais, amelipokea ombi letu na amefanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba kwanza tuna comply kwenye yale mahitaji yote yanayohitajika. Na nakushukuru sana mheshimiwa. Tukafuata hizo taratibu, na baada ya hapo Mwamba kaendesha kutoka Tabora kuja hapa. Mimi sijui ana nini, lakini nichukue fursa hii kukualika Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mkutano wetu. Unaweza kuona mambo mazuri ambayo leo Mungu amekuleta nayo hapa. Insha Allah. Tuseme insha Allah.
Alilosema rais wa klabu, serikali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya jiji la Dar es Salaam kwa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni moja ya majiji ya kisasa kabisa kama yalivyo majiji makubwa duniani. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuandaa mwongozo wa namna jiji la Dar es Salaam litakavyokuwa. Dar es Salaam Metropolitan City, kama yalivyo majiji ya Singapore, Philippines na majiji mengine. Hizi ni ndoto za rais wetu Dr. Samia, kuliona jiji la Dar es Salaam linabadilika kabisa. Mradi wa kuendeleza bonde la Msimbazi ni mradi ambao Rais Samia yeye mwenyewe ameuasisi.
Na ametukabidhi zaidi ya bilioni 400 kwenda kuimarisha kingo za mto Msimbazi, kwenda kujenga na kuimarisha barabara ya Jangwani, ikiwa ni pamoja na daraja la Jangwani liwe daraja la kisasa kabisa kupata kutokea nchini. Rais tayari ametukabidhi zaidi ya bilioni 400, na tukasema mradi huu ambao ndani yake una zaidi ya hekta 57, tunataka tujenge mji wa kisasa hasa katika eneo hili, kuanzia Pugu mpaka unapoingia maeneo ya Oysterbay, mradi wa kisasa kabisa. Tumekwisha lipa fidia kwa wale wote waliokuwa wakiishi maeneo yale, lakini nipongeze klabu ya Yanga kwa kuchagua option ya pili kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga. Hongereni sana. Tumepokea maombi kama ofisi ya rais na tumeridhia kuyachakata kutokana na mwongozo utakaopatikana katika mwendelezo wa eneo hili la Jangwani. Umesikia hiyo engineer? Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani. Hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumekubali kupokea mpango wa uendelezaji wa eneo ambalo mmeliomba kutokana na vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI itawapatia.
Lakini kabla ya mkutano huo kumalizika, uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na Rais Injinia Hersi Said walitoa shukrani kwa kocha Miguel Gamondi kwa kufanya vizuri msimu huu, huku wakimwongezea tena mkataba kwa ajili ya msimu ujao.
On behalf of the management, we take this opportunity to extend your contract and give you a new contract which is more improved, and for you to stay with us for the next few seasons. Thank you very much for the hard work. We are looking forward to have you next season with the rest of the technical staff, and inshallah, not only the quarterfinal, now we need to aim to the highest point of the CAF Champions League. We maintain the champions here in the country, NBC. We also maintain the FA Cup, but we also bring back our charity. Thank you very much, and we really appreciate your work.
Thank you very much, President. For me, at the beginning, I want to say thank you very much to all the people who work in the club, starting for the staff working AVIC, the administration, technical staff, members of the board, and especially you, President, for all support and the best condition you put us to work. And a big, big asante sana to our players, because really they deserve. They work very hard, they play with passion, commitment, they follow the message we try to pass to them. And I think all the Wananchis must be very proud for this group of players, for what they did, not only this season, the past season as well, but I think this year we put an identity, a football style, a game model who the people love. And the big, big Asante sana is for Wananchi. They support always us. And really I will travel in Africa. I live in 10 countries. I play in, I don't know, more than 30 countries. But the passion, the love, what I see Wananchi have for the team, I didn't see another team. And I want to say thank you very much to all Tanzanian people, because really you have a wonderful country. People is lovely, and I'm feeling at home, and really I feeling very, very attached to this country, and especially Yanga. And yes, I like to announce as well, I will continue to work together with Yanga for one season more. Yeah? Thank you very much, and hopefully next season will be, I don't know, it's brilliant like this season, but better, especially in CAF Champions League, and put Yanga in the top 5 teams in Africa this season.
Thank you very much.
Mheshimiwa Rais
Asante. Thank you very much, coach.
Gamondi,
Thank you. We really appreciate it.
kabla hajaondoka mwambie atuahidi 5 nyingine. Mwambie wa kizungu hiyo.
He wants to promise 5, eh?
Ipo basi. 7. Ina shida.
Mashabiki nao wametoa maoni yao kuelekea msimu ujao kwenye michuano mbalimbali ambayo klabu ya Yanga inashiriki, huku wakitaka maboresho kwenye kikosi chao.
Tunamuomba Rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi atuletee Kizumbi. Sawa. Dube tunajua tayari. Hapo tunampongeza kwanza Dube tayari. Sawa. Lakini kuna mwamba yule Mwangola. Mimi jana nimelipia kadi yangu, nimeboresha mara mbili ili anifuatie nani? Anifuatie Gribeto toka Petro. Inawezekana tuletee Yanga ni lidude likubwa. Alafu na Azizi tunajua tayari kuna watu watakuivuruga Simba waamini kwamba Azizi kaenda Simba, sipokuja warudi kuvurugana. Usiaida ambacho utekelezi. Azizi tayari. Sawa. Shatuletea Azizi, kuna yule fubeki wa FC Lupopo, yule mwamba na balaa naye tunamtaka aje. Ukimaliza hapo, ya sisi tutakuwa tutakushukuru, na kwenye mitano tena ya mama na we tunataka kutembea na mkongojo, kwa sababu utakuwa sisi burudani yetu ni wanayanga kuchukua makombe.
Jamani, tumepata bahati sana kupata mtu kama Engineer Hersi. Bahati walipata ndugu zetu Madrid, ambao klabu namba 1 duniani Madrid. Wamepata kijana mmoja anaitwa Perez. Naye pia ni mhandisi, naye pia ni engineer kama huyu. Na hisi watu wa wahandisi hao wa engineer wana kitu kichwani kidogo. Sasa Madrid toka wawe na Perez wao zaidi ya miaka 30 sasa. Toka alipomwambia mkinichagua hapa nitamleta Figo. Na kweli wakamchagua akaleta Figo kwa mara kwa mimi sikuamini kipindi kile. Figo anatoka Barcelona kuja pale. Na hajafanya makosa kumwacha kwa sababu watu wengi wana akili na wana pesa, lakini Madrid wakamng'ang'ania Perez mpaka leo tunapongea. Sasa na sisi wana Yanga, ili Yanga iwe bora zaidi, ili pale Simba wavurugane wapoteane na usajili wawe mbovu zaidi, basi hakuna mtu mwingine wa kuvuruga Simba zaidi ya Perez wetu ambao ni Engineer Hersi.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.